Leo ni siku njema sana kwa sababu ni siku ambayo tunaenda kuitangaza ratiba ya mwaka 2022, ratiba ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Na hiyo ratiba ina nguvu ya kupiga kelele na kuachilia hatima njema ya maisha yako. Nataka mtu mmoja anapotembea na wingu hili la mahali hapa, usikubali kupitwa na wingu hili. Tembea katika wingu hili kwa sababu ni neema ya Bwana kwa wewe kuwepo mahali hapa wakati huu. Na Bwana ataenda kusema na maisha yako kwa namna isiyo ya kawaida. Siku kama ya leo tumekuwa tukikesha kwa miaka mingi. Wapo waliokuwa wakikesha kwa maarifa na wapo ambao walikuwa wanakesha pasipo maarifa. Na leo nataka tuwe na mkesha wenye maarifa na mkesha wenye matunda ndani ya maisha yetu kwa mwaka huu tunaoanza. Uelewe ya kwamba hizi tarehe za kuvuka mwaka zina nguvu kiasi gani, na ni lazima uelewe ya kwamba wajibu wako ni upi, na lazima wajibu wako uufanyie kazi ili kutembea kwenye maisha ya ushindi. Kuna miaka ambayo tarehe kama ya leo ya 31 tunapoenda mwaka mpya ilipita, hakuna namna uliongea chochote kuitangaza siku ya leo unapoingia mwaka mpya kwamba mwaka wako uwaje. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Katika ulimwengu wa roho ipo nguvu kwenye matangazo. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na matangazo. Kuna declaration, matangazo ambayo unaenda kuyafanya katika ulimwengu wa roho. Halafu yale matangazo yanaanza kukufuatilia. Yale matangazo yanaanza kudai haki ya kwamba huyu mtu alitangaza kwamba mimi ni mtu fulani, kwamba mwaka huu utakuwa mwaka fulani, kwamba mwaka huu nitaenda kwa namna fulani. Na adui anayasikia yale matangazo na anayaheshimu. Mbingu zinasikia yale matangazo na zinayaheshimu. Wajibu wako wa siku ya leo ni kulitangazia anga, kutangaza mbingu, kutangaza kuzimu. Ardhi ina masikio na inasikia, anga lina masikio na linasikia, kuzimu ina masikio na inasikia, mbingu zina masikio na zinasikia. Mtu mmoja lazima atangaze katika ulimwengu wa roho, utangaze. Na mara unapotangaza, mbingu zinaenda kuandika, mbingu zinaandika. Na kuzimu haina namna, unapotangaza lazima iandike ya kwamba mtu huyu amesema huu ni mwaka ambao hatashikika, kwa hiyo hakuna namna tutamshika, maana ametangaza ya kwamba yeye hashikiki. Katika ulimwengu wa roho matangazo yana nguvu sana. Na leo tunaenda kutangaza mahali hapa. Tutaenda kuwa na matangazo ya kabla ya kuingia mwaka, na tutakuwa na matangazo ya mara tutakapoingia mwaka baada ya ile saa 6. Na haya matangazo tunaenda kuyafanya yakiongozana na matukio ya kinabii. Nitakuosha miguu, halafu mara baada ya kukuosha miguu nitakupaka mafuta mabichi, halafu nira zilizokushikilia zinaenda kukatika, halafu utaanza kuona milango iliyo wazi mbele yako, kwa maana hakuna namna adui atashikilia maisha yako tena. Ni usiku wa neema kubwa sana ndani ya maisha yako. Ni usiku wa ajabu ambao haujawahi tokea. Nataka twende tukafanye tangazo. Halafu mara baada ya kufanya hilo tangazo tutaingia kwenye zoezi la kuoshwa miguu na kupakwa mafuta mabichi. Nataka twende tukatangaze katika ulimwengu wa roho. Na kabla hatujaenda kutangaza, nataka tusome maandiko kwa dakika chache. Nataka ufungue katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 10, halafu na ule mstari wa 8 Nataka tulione tangazo moja ambalo lilishawahi fanyika, ambalo yamkini unapopita kwenye maandiko hujawahi kuliangalia kwa sura ambayo Roho wa Bwana ataenda kusema na wewe kwa dakika chache. Maandiko yanasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Sasa huu ni ujumbe ambao kipindi yale mapigo yanaendelea ya Farao kuwaachia wana wa Israeli. Kuna nyakati Farao alikuwa anakubali na baadaye anawakataza. Ikawa kama ni mchezo hivi. Lilipofika hili pigo la 8 ambalo lilikuwa likiendelea kati ya yale mapigo ambayo Mungu aliachilia ili Farao awaachie watu wa Mungu waondoke, ndipo ambapo Farao akawaambia Musa na Haruni kwamba nawaachia mwende. Lakini kuna swali aliliuliza. Hili swali ni la kiroho sana, ya kwamba ni akina nani wataenda? Ni akina nani? Ndio swali lake. Lakini Musa akaanza kuorodhesha watu na vitu watakavyoondoka navyo. Unaweza ukaelewa ni kwa nini kuna umuhimu wa Musa kuanza kueleza wanachotaka kuondoka nacho. Kwa maana katika ulimwengu wa roho matangazo yanakupa haki. Musa akasema hatutaondoka peke yetu, tutaondoka na watoto wetu. Kwa maana yale matangazo lisipokuwa tangazo la kuondoka na watoto, yamkini watoto wangezuiliwa. Akasema tutaondoka na wazee wetu wote, lakini tutaondoka na vijana, lakini pia hata tulivyo navyo tutaondoka navyo. Tutaondoka na ng'ombe wetu na mbuzi wetu, tutaondoka na vyote tulivyokuwa tukivimiliki, hatutaacha hata kimoja. Hilo ni tangazo kwa Farao, lakini ni tangazo katika ulimwengu wa roho. Imradi limeshatangazwa, hakuna namna adui anaweza akazuia kilichotangazwa kisiondoke na kina Musa. Kile ambacho wametangaza kwamba wataondoka nacho, lazima waondoke nacho. Ulimwengu wa roho utadai waondoke nacho, kwa sababu kimetangazwa katika ulimwengu wa roho. Unaweza usielewe nguvu ya matangazo kwa sababu hujakumbushwa tu. Pale ulipoomba ukaniambia, mchungaji, naomba tuombe, sina amani. Nilichofanya ni kutangaza amani katika ulimwengu wa roho. Na ukasema mara baada ya kusema amina, amani ikaingia. Amani iliingia kwa sababu gani? Kwa sababu ya tangazo lililotolewa katika ulimwengu wa roho na kusema kuanzia leo, kuanzia leo amani itakuwepo, na amani ikaingia. Dunia yote imeumbwa kwa tangazo. Angalia Mungu alivyoziumba mbingu na nchi, halafu alivyoanza kutengeneza zile siku 7 kuitengeneza sura ya nchi. Angalia na alivyoitangazia ya kwamba na iwe nuru. Maandiko akasema nuru ikawa. Nuru ilikuwepo kwa tangazo ya kwamba na iwe nuru, kama nitakavyoenda kusema leo ya kwamba na iwe amani kwako, na uwe uzima kwako, na iwe afya kwako, na uwe ushindi kwako. Na vinaenda kutokea. Vinaenda kutokea kwa sababu gani? Hata mbingu zilitangaziwa, ardhi ilitangaziwa. Maandiko yanasema vyote tunavyoviona havikufanyika na vitu vinavyoonekana, vilifanyika kwa tangazo na kwa matangazo. Akasema vitu vinavyoonekana havikutengenezwa na vitu vinavyoonekana, bali vilitengenezwa na declaration, tangazo.
Mimi najua yamkini mwaka huu kwa mwingine ulikuwa ni mbaya, yamkini haukuwa mwaka mzima mbaya, kuna miezi yamkini ilikuwa mibaya, lakini katikati ya ubaya kulikuwa kuna mazuri pia, tutaondoka nayo. Katikati ya uharibifu wote kulikuwa kuna jema moja. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakitangaza pasipo ufahamu. Anapoikataa mwaka 2018, 19, anasema we mwaka 2018 niache mimi, usinifuate, nisikuone. Lakini anasahau kulikuwa kuna baraka nazo unazikataa. Lakini sisi tunaenda kwa maarifa, tunachuja leo, tunaondoka na baraka, tunaacha uharibifu. Tutaondoka na mali zetu, tunaacha umaskini. Tutaondoka na mema yote, tunaacha uharibifu. Ni usiku wa matangazo, ni usiku wa kumtangazia adui, ni usiku wa kuitangazia ardhi, ni usiku wa kutangazia mbingu. Haijalishi mwaka 2021 ulikuwa rafu kiasi gani kwako, kuna nyakati ulicheka. Kile kilichokuchekesha tunaondoka nacho. Haijalishi huu mwaka ulikuwa ni wa huzuni kiasi gani kwa baadhi ya watu, kuna siku ulifurahi. Hiyo furaha tunaondoka nayo. Tunaondoka na kuondoka na tunachotakiwa kuondoka nacho na tunachotaka kukiacha tutakiacha. Nataka leo tutangaze tunachoondoka nacho. Najua kuna nyakati ulizipitia mbaya, tutazitangaza ya kwamba hazitavuka na sisi masaa mawili yanayokuja. Zile nyakati mbaya hazitavuka na sisi, tunaziacha na tunazicholea mstari inapofika saa 6 kamili. Zitabaki huku, na tuna vitu ambavyo tutaondoka navyo. Hata kama ni kimoja tutaondoka nacho, hata kama ni viwili tutaondoka navyo. Tutachora mstari ule mwaka inapofika saa 6, vizuri tunaondoka navyo, vibaya tunaviacha. Hakuna kitu chenye nguvu katika ulimwengu wa roho kama matangazo. Na leo tunaenda kutangaza mahali hapa, kwenye huu mlima wa Bwana. Mahali hapa nikuhakikishie, uwepo wa Bwana umetulia mahali hapa. Lolote utakalolitangaza, mbingu zimeweka attention. Mahali hapa pana attention kuliko mahali pengine popote. Chochote utakachokitamka siku ya leo, mbingu zinaenda kukidaka kama kilivyo. Ni jambo gani umelichoka, liachilie leo hapa. Ni jambo gani uliliona baya, liachilie leo hapa. Hautaondoka nalo. Tutaondoka na ngome zetu, tutaondoka na mbuzi zetu, tutaondoka na mali zetu, tutaondoka na furaha yetu, tutaondoka na amani yetu. Tutayaacha magonjwa, tutaacha masikitiko, kukata tamaa tutakuacha, mahuzuniko yote tutakuacha. Saa 6:01 tutarukaruka kama ndama wa mazizini, tukiwa tumezibeba baraka zetu katika ulimwengu wa roho na kuhakikisha kila uharibifu tumeuacha. Haleluya. Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa. Sema, Roho Mtakatifu, leo ninatangaza katika mlima wako hapa, mahali ambapo uwepo wako na nguvu zako zimethibitishwa. Roho Mtakatifu, ninatangaza kuondoka na mema yote na kuacha mabaya yote.
Na kuacha mabaya yote.
Roho Mtakatifu, mwaka 2021 haukuwa mbaya wote na haukuwa mzuri wote.
Roho Mtakatifu, mwaka 2021 haukuwa mbaya wote na haukuwa mzuri wote.
Sio miezi yote ilikuwa mizuri na sio miezi yote ilikuwa mibaya.
Sio miezi yote ilikuwa mizuri na sio miezi yote ilikuwa mibaya.
Tunachambua leo yote mazuri tuondoke nayo, tutaondoka nayo yote, tutaondoka nayo.
Tunachambua leo yote mazuri tuondoke nayo, tutaondoka nayo yote, tutaondoka nayo.
Zile fedha na dhahabu tutaondoka nazo, ile amani tutaondoka nayo, Ule ushindi tutaondoka nao.
Zile fedha na dhahabu tutaondoka nazo, ile amani Tutaondoka nayo. Ule ushindi Tutaondoka nao.
Ile afya tutaondoka nayo.
Ile afya Tutaondoka nayo.
Tutaondoka na vitu vyote vilivyokuwa na neema machoni petu.
Tutaondoka na vitu vyote vilivyokuwa na neema machoni petu.
Tutaondoka na vitu vyote vilivyokuwa na neema machoni petu, na tutaviacha vyote.
Tutaondoka na vitu vyote vilivyokuwa na neema machoni petu, na tutaviacha vyote.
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 Nasema vyote.
Nasema vyote.
Nasema vyote.
Nasema vyote.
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 Kwa hesabu yake.
Kwa hesabu yake.
Vyote.
Vyote.
Wewe Roho Bwana, uyachunguzaye mambo, unanielewa.
Wewe Roho wa Bwana, uyachunguzaye mambo, Unanielewa.
Vyote.
Vyote.
Ninaviondoa leo na kuviacha vyote.
Ninaviondoa leo na kuviacha vyote.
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 Uharibifu wote.
Uharibifu wote.
Mateso yote.
Mateso yote.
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 Ninayaacha leo.
Ninayaacha leo.
Ninayaacha leo.
Ninayaacha leo.
Ninayaacha leo.
Ninayaacha leo.
Kwa jina la Yesu.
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 Ile dhiki, ile ugumu wa maisha, ule ugumu wa fedha, ile hali ngumu ya maisha, ninaiacha leo.
Ile dhiki, ule ugumu wa maisha, ule ugumu wa fedha, ile hali ngumu ya maisha, Ninaiacha leo.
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 Ninabeba utajiri.
Ninabeba utajiri.
Ninabeba utajiri.
Ninabeba utajiri.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaondoka na utajiri.
Ninaondoka na utajiri.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaondoka na afya.
Ninaondoka na afya.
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 Afya yangu na watoto wangu.
Afya yangu Na watoto wangu.
Afya yangu na mwenza wangu.
Afya yangu Na mwenza wangu.
Afya yangu na nyumba yangu.
Afya yangu Na nyumba yangu.
Afya yangu na watu wangu.
Afya yangu Na watu wangu.
Naondoka nayo.
Naondoka nayo.
Tunaondoka nayo.
Tunaondoka nayo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakataa magonjwa.
Tunakataa Magonjwa.
Tunayaacha.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunayakataa.
Tunakataa.
Tunayaacha.
Tunayaacha.
Kwa jina la Yesu.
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 Anza kukataa sasa. Kila ambacho ukitaki kataa. Kataa. Rojete bozaya, mara makaja, rokendere, zote borababa, ramajata. Tunakataa magonjwa. Rojete boboza, rojete keze. Tunakataa magonjwa, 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 magonjwa. Mwisho leo magonjwa tunayakataa, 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 tunayakataa. Tunakataa umaskini, umaskini tunaukataa, tunaukataa, tunaukataa. Oh, rashata baba, la shatara mariando lojete, rojete, rojete. Nyosha mikono yako namna hii. Sema Roho Mtakatifu, kila uchafu, uchafu, uchafu wa wowote, uchafu na maanisha magonjwa, uchafu na maanisha dhiki, mateso ya kila aina, mateso yaliyonishikilia, magumu yaliyonishikilia, leo hii ninayaosha na kuyaacha 2021.
Leo hii ninayaosha na kuyaacha 2021.
Ninaondoka nikiwa msafi, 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaondoka nikiwa msafi, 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 msafi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunaenda kufanya tukio na tendo la kinabii. Nitaenda kukuosha miguu. Kila uchafu wa mwaka 2021 utauachia hapa leo. Ninasema kila uchafu uliokushikilia, mateso yaliyokushikilia, struggle ulizopitia. Unaweza usinielewe sasa hivi, lakini baada ya kuvuka mwaka utanielewa. Pale utakapoona kesho milango inafunguka, kesho unapigiwa simu, kesho unapewa taarifa mpya, utaelewa ya kwamba uchafu ulikuwa umekushikilia. Nitaenda kukuosha miguu leo.
Na uchafu wote, kama nabii wa Bwana ninapoenda kukuosha miguu, ile nguvu ya kinabii ya kukuosha miguu na kuacha uchafu wote inaenda kudhihirika leo.
Amen.
Na uchafu wote, miunganiko ya giza, uchawi wa kila aina unaenda kukuachia leo.
Amen.
Mara baada ya kuingia mwaka, nitaenda kukupaka mafuta mabichi utakaotembea nayo kwa mwaka 2022.
Amen.
Na nguvu za Mungu zitatembea ndani ya maisha yako. Na vilivyokushikilia, kama kuna uchawi ulishakushikilia kwa muda mrefu, mateso yaliyokushikilia, magonjwa yaliyokushikilia, yanaenda kukuachia. Iwe kuna mauvimbe ndani ulikuwa unayajua ama huyajui, utaona yakiondoka tu. Utaona yakiondoka tu. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna mtu mmoja, mama mmoja alikuwa na uvimbe, na hata hivi ninavyoongea ana uvimbe kwenye tumbo lake ndani. Na mara baada ya kuingia mwaka huu, utakapokuosha miguu, utakapokupaka mafuta, utashuhudia. Utakapoenda washroom, utaona kuna vitu na viachilia, ujue kuna mauvimbe yanaondoka.
Amen.
Ndipo utakapojua kwamba kuna uharibifu ulikuwa ndani yako na hukuelewa. Huo uharibifu unaenda kukuachia leo. Leo, nasema leo. Leo, kama kuna uchawi, ule uchawi unaenda kukuachia leo. Kama kuna maagano ya familia na uchawi wa kifamilia, ile mizimu inaenda kukuachia leo. Ninapoosha miguu yako na uchafu wote unaondoka. Na hamna wimbo, wimbo wa taratibu, wimbo wa taratibu. Kila uchafu na uondolewe leo.
Pamejawa upako, pamejawa upako
Kamwage maji. Kila uchafu
wako Mungu, Mungu.
katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye
Hey, yes.
Amen.
Upako, upako. Hey, mahali hapa, mahali hapa pamejaa upako, pamejawa upako, pamejawa upako. Oh, wako Mungu.
Jina la Yesu Kristo.
Hey, upako, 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 upako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Shika.
unaweza,
Ninaosha uchafu wote ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
unaweza Bwana, kubwa
Beba, weka kule.
zaidi ya
Sogea. Ndani ya maisha haya. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa
Beba.
Bwana Yesu tena.
Amen.
Ninakuhakikishia ya kwamba uchafu umeondolewa, miunganiko imekatika, giza limeondoka, na mpaka sasa upo huru. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Na nataka niseme na wewe kitu kimoja. Nikiwa katika roho, Bwana akanichukua katika roho. Halafu Bwana akasema na mimi kwa lugha ya picha. Nikaona ninatembea, halafu kila ninavyotembea kuna vitu vinatokea. Halafu nikaona kila ninachokiangalia kuna kitu kinatokea kwenye kile ninachokiangalia. Nilikuwa ninaona mfano, naiangalia hii speaker, ghafla speaker iliyokufa unawasha, unaona inaongea. Nikawa ninaona katika maono. Nikawa ninaona katika maono nikiwa hapa hapa katika mlima huu huu. Na Bwana akawa anasema na mimi kwa namna ya ajabu sana. Nikawa namuuliza Mungu. Nauliza Mungu, hiki ni nini ninachokiona? Nikawa natamani nipewe maelekezo ya kile ninachokiona. Na Bwana akakaa kimya, akaendelea kunifundisha. Nikaona nikishika kwenye kile kitu nilichoshika kuna kitu kinatokea. Nikawa nasema hii ni nini? Mungu akaanza kusema na mimi ya kwamba hicho ndicho kitu ambacho mimi ninakiwekeza kwako na watu wako. Bwana akawa amesema na mimi kipindi sielewi ya kwamba anasema na mimi kwa habari ya mwaka unaokuja ambao ni wa dakika chache zijazo. Akawa anadhihirika kwangu akinipa maelekezo. Na mimi leo kama Bwana alivyosema nami, na kwa sababu alisema hiki si kitu changu peke yangu, bali ni kitu changu na watu wako. Na anavyosema watu wako, anakuongelea wewe kwamba huu ni mwaka ambao utakachokishika kuna kitu kinaenda kutokea. Ninataka tumoja na kumsihi Roho Mtakatifu akusikilizishe ninachokiongea kwa sikio la ndani. Ninataka wewe uangalie hichi ninachokiongea kwa jicho la Roho. Ombi langu wakati huu ni kumsihi Roho Mtakatifu akufunulie hiki ninachokiongea ili kupate kwenda na wewe kwa mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao kabla hujaomba utaanza kuona Bwana akiwa pamoja na wewe hata kabla hujasema chochote. Nilikuwa naongea na mke wangu juzi, nikawa nasema hivi, wakati Roho Bwana anasema na mimi ya kwamba mwaka 2021 ni mwaka wa viwango vipya, Mtu mwingine akawa hajanielewa kwa sababu yeye viwango vipya kuna jicho alikuwa analitazamia kwenye tamaa za mwili wake na kwenye shauku ya moyo wake, akawa anaangalia viwango vipya pale. Na kuna wengine alifikia kipindi mpaka ulivyofika mwezi wa 11, mwezi wa 12, akaanza kuona kama vile kilichoambiwa na roho ya kwamba ni mwaka wa viwango vipya kama hakijatokea. Nikawa namkumbusha mke wangu, nikasema ni nyakati gani za watu ambao wamekuwa kwenye maombi kama nyakati hizi? Je, nyakati hizi za maombi, kwa wale sons and daughters wananielewa, nyakati hizi za maombi zilikuwepo mwezi wa kwanza? Je, zilikuwepo mwaka jana? Ni nyakati ambazo katika kipindi cha mwisho Bwana ameenda kuitazamisha kauli yake ya kwamba ni ya viwango vipya, pale ambapo watu watasimama kwenye viwango vipya. Lakini mwaka huu nisikilize vizuri sana. Nisikilize vizuri sana. Ni mwaka wa ajabu ambao sijawahi kuona. 2022, mwaka 2022 ni mwaka wa ajabu ambao sijawahi kuona. Ni namna ambavyo Mungu amesema na mimi kwa namna ambayo sijawahi iona. Kwamba kutakuwa kuna kitu cha ajabu sana. Kwamba mtu atembee kuna vitu vinatokea. Hatua zako zimebeba majibu. Yaani unavyotembea hatua zako zimebeba majibu. So, huu ni mwaka ambao mahali ulipopita jana palikuwa kimya, lakini utapita leo baada ya masaa dakika chache zijazo, mahali pale pale palipokuwa kimya pataanza kuongea. Roho Bwana akasema na mimi ya kwamba kama kuna mahali utashika na kitu kitatokea, kwa lugha nyingine ni kwamba mahali pale patakutambulisha na kile kitu kitakujua kwa jina, na kile kitu kitarespond. Ni mwaka ambao ninaiona heshima yako. Ninaiona heshima yako. Mimi sijajua uliitafuta heshima kwa namna gani. Kuna wengine walitafuta heshima kwa nguvu zao, lakini mwaka huu ni mwaka ambao heshima itaamriwa. Heshima itaamriwa. Ay. Huu ni mwaka ambao hautaacha kumgusa mtu awaye yoyote. Huu ni mwaka ambao utaenda kumgusa kila mtu. Ni dakika chache zinazokuja Bwana ataithibitisha kauli yake nitakayoenda kuisema kama yeye aishivyo, itakayotupeleka kwa mwaka mzima. Ninajaribu kukupa picha halisi uelewe mwaka ulivyo. Huu ni mwaka ambao kinyonge kinaenda kutambulishwa. Kinyonge kinaenda kutambulishwa. Kinyonge kinaenda kutambulishwa. Sikiza nikwambie, ni mwaka ambao utawauliza watu, umejuaje jina langu? Atasema ninalijua tu. Ni mwaka ambao watu wataenda kulijua jina lako pasipo wewe kuwatajia hilo jina. Ninaliongea hilo kama nabii wa Bwana katika ardhi hii ya mlima wa Bwana, ardhi hii ya mlima wa Bwana, mahali ambapo pamebeba majibu ya mataifa, ni mahali ambapo pamebeba uponyaji wa mataifa. Kama nabii wa Bwana niliyosimikwa mahali hapa, ninakuambia kwamba mwaka huu utatambulishwa, mwaka huu utatambulishwa, utatambulishwa mwaka huu. Ni dakika chache zijazo, ninajaribu kukupa picha ya mwaka huu ukoje. Nataka nikupe picha ya mwaka huu ukoje kabla sijaenda kunyanyua kauli mbiu ya Bwana anaenda kutupa mwaka huu. Sio muda mrefu tutaenda kuinyanyua. Zimebaki kama dakika 10 hivi kuzinyanyua hizo kauli mbiu, halafu tutazipokea. Kila mmoja ataipokea, kila mmoja ataenda kuipokea hiyo kauli mbiu ambayo Bwana amesema na mimi, ile ambayo Bwana amesema na mimi, ile Bwana amesema na mimi. Nachotaka nikwambie ni kimoja. Ninajaribu kukueleza kwa umbali na kwa ukaribu uelewe huu mwaka ukoje. Huu Huu mwaka utakachokitazama kitaenda kuitikia pasipo kukiambia. Huu mwaka utakachokitazama kitaitikia kana kwamba umekiita, kumbe hujakiita. Unakitazama kinaitikia. Iwe ni biashara itaitikia, iwe ni uchumba utaitikia, iwe ni ndoa itaitikia, iwe ni chochote kitaitikia. Ni mwaka wa ajabu ambao sijapata kuuona, ambao Bwana ametupa. Watu wengi wamezoea kumuona Mungu kwa watu, wamezoea kumuona Mungu kwa mchungaji, wamezoea mchungaji aseme ndio watu waseme huyu ni Mungu. Ni tofauti sana kwa mwaka huu. Mwaka huu Mungu ataenda kunyanyukia kwako. Mwaka huu Mungu anaenda kunyanyukia kwenye kinywa chako. Mwaka huu Mungu anaenda kunyanyukia kwenye mikono yako. Mwaka huu Mungu anaenda kunyanyukia kwenye ardhi unayoikanyaga. Kila utakachokifanya kitaitika kana kwamba umekiita. Lakini nikuhakikishie ni mwaka wa ajabu ambao haujawahi tokea ndani ya maisha yako. Ninaongea kama nabii wa Bwana, ninaongea kama nabii wa Bwana, ninaongea kama nabii wa Bwana. Mimi najua umezunguka kwa miaka mingi, umezunguka kwa miaka mingi, umezunguka milima kwa miaka mingi, lakini Bwana amesema yatosha. Bwana amesema yatosha. Huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka hautakuwa na maswali, kwa maana majibu yatakuwa mengi kuliko maswali. Ni mwaka uliobeba majibu kuliko maswali. Kama ulishawahi chezewa, sio mwaka huu, sio mwaka huu, sio mwaka huu. Kama ulishawahi chezewa, sio mwaka huu. Huu mwaka ni mwaka nitakaofungisha ndoa kuliko mwaka mwingine wowote. Huu ni mwaka nitakaofungisha ndoa kuliko mwaka wowote. Huu ni mwaka wa ajabu ambao haujawahi tokea. Ni mwaka wa neema ambao haujawahi tokea. Nisikilize vizuri sana. Sikiliza nikwambie. Ninakwambia Bwana alinyanyuka kama shina la Yese, akanyanyuka. Yeye ndio alinyanyuka pale. Sikiliza nikwambie, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, kama umeshawahi subiria vitu vitoke mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, sio mwaka huu. Mwaka huu vitu vitaamkia kwako. Mwaka huu vitu vitasimamia kwako. Mwaka huu vitu vitaamriwa, vitatokea kwako. Wora shatababusaya. Ni mwaka ambao haujawahi tokea. Mafuta ya mwaka huu ni mafuta yatakao kutambulisha. Sikia nikwambie. Listen very careful. Listen very careful. Sio muda mrefu tunaenda kunyanyua hii kitu, utanielewa nachoongea. Mimi naongea na mtu ambaye najua na familia yake. Na yamkini kwenye hiyo familia wewe ndio peke yako ambao yamkini huna hela nyingi kama wengine. Yamkini kuna nyakati kwa namna yoyote ama kazini kwako wewe ndio unaonekana dhaifu kuliko wengine. Watu wamekuchukulia kikawaida, familia imekuchukulia kikawaida, ukapewa majina mengi ya kudharaulika, ukapewa majina mengi mpaka ukawa unajiona mnyonge, ukajiita majina mengi, masikini mimi na majina yanayofanana na hayo. Lakini si kwa mwaka 2022. Not this year. Huu mwaka tunaoanza ni mwaka wa ajabu sana kwako. Ni mwaka wa ajabu ambao haujawahi tokea kwako. Mwaka ambao majibu yanaanzia kwako, majibu yanazaliwa kwako. Listen to me, listen to me. Ninataka niongee na wale watu ambao familia yao wewe ni duni kuliko wote. Nataka niongee na wale watu ambao familia yao wewe huna maamuzi yoyote. Lakini nikwambie, ulikuwa hauna maamuzi kwenye miaka iliyopita. Lakini si mwaka huu. Huu mwaka ni mwaka ambao watasubiria wewe uongee, watakusubiria wewe useme. Unajua ni kwa nini? Listen to me. Unajua kwa nini ukikanyaga namna hii, mahali ulipokanyaga pataitikia? Unajua kwa ajili ya nini? Do you know why? Subiria, sio muda mrefu utaelewa why.
Unajua kwa nini kila utakachokishika nguvu ya Mungu itaanza kutembea kwenye ulichokishika? Listen to me. Listen to me. Ni mwaka ambao utaenda kuona vitu, utaenda kumiliki vitu, utaenda kuishi na vitu, utaenda kuvipokea vitu ambavyo hujawahi pokea mwaka wao wowote. Lakini naomba nikwambie, kauli hii ina sababu. Ina sababu. Vyote nilivyoviongea vina sababu. Sababu yake ni ile kauli ambayo Bwana amesema tutaenda nayo kwa mwaka huu. Kauli ambayo Bwana amesema tutaenda nayo kwa mwaka huu. Listen to me. Dakika zinakimbia, nataka niongee na hili. Huu ni mwaka ambao hautakimbia sana kuombewa, kwa sababu kuna nyakati utatembea, utajishika mkono mahali unapoumwa, ghafla uponyaji unaingia, ghafla uponyaji unaingia. Listen to me very careful. Tega sikio lako nisikilize. Huu ni mwaka ambao utampa mkono mtu. Ukishampa mkono mtu ataondoka ndani ya dakika 5, anakupigia simu, anakuambia unajua uliponishika mkono nilikuwa na changamoto hii na sasa imeniondoka. Ndivyo mwaka ulivyo. Ndivyo mwaka ulivyo. Ndivyo mwaka ulivyo. Sasa ni wakati ambao kwa yote niliyoyaongea, kwa ujumuisho wake, nataka uanze kujua ni sababu gani itakayofanya mambo yote niliyoyaongea yatokee kwako. Kwa sababu hata kama ulikuwa mjinga na watu wakakuona mjinga na wakaconfirm kwamba huyu ni mjinga mjinga, lakini si kwa mwaka huu, kwa sababu kitu kinachoenda kudhihirika leo kitakufanya mtu mjinga awe na akili, aliyekata tamaa awe shujaa, aliyerudi nyuma asonge mbele, aliyeanguka asimame, aliyechechemea akimbie, aliyekimbia apae. Listen to me very careful. Nisikilize kwa makini sana. Nisikilize kwa makini. Huu ni mwaka ambao utaona kuna vitu vinapeperuka, vinapeperuka na wala hujaviambia vipeperuke. Utaona, utaona. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. You know why? Unajua kwa nini huu ni mwaka sensitive? Kwa sababu kuna vitu umevihangaikia kwa mwaka 2021 kwa maombi na mifungo mingi, lakini wala haukuona kama kuna vitu vimetokea. Kuna nyakati ukadhani ya kwamba Mungu si mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, na uaminifu wake ni ngao na kigao, na uaminifu wake ni wa umilele.
Yes.
Lakini kuna kitu ambacho ulikikosa, na ndio maana uliomba ukaona kama haujibiwi. Lakini huu mwaka unavyokuja utatamka, na kabla ya kutamka utaona ulichotaka kutamka kimetokea.
Amen.
Hai, come on.
Amen.
Huu ni mwaka ambao sababu ya hiki kitu, sababu ni mwaka ambao utakuwa unatembea, unaongea, unaongea unabii, unatembea unatabiri, unatembea unachokiongea kinakuwa utabiri kwa mtu anayesikia.
Amen.
Huu ni mwaka ambao kwa nitakavyoenda kuutangaza utajua ni kwa nini nasema ni mwaka umeubeba wewe. Umebeba majibu yako na majibu ya ndugu yako, umebeba majibu yako na majibu ya jirani yako. Na nakuhakikishia mwaka huu kazini kwako vitu vikiwa haviendi sawa, watu watasema ninaomba break time nikushirikishe jambo langu, kwa maana unayo majibu yangu.
Amen.
Kama kuna mtu ananielewa, zimebaki dakika 3 tu ni utangaze mwaka. Nilikuwa najaribu kukupa maelekezo ya mwaka ulivyo. Ninaamini umeuelewa jinsi mwaka utakavyokuwa. Huu mwaka haujawa wa kawaida, kwa maana mahali popote utaitwa mbarikiwa, mahali popote utaitwa mtumishi, mahali popote hautajiambia mimi ni mtumishi, wala hautamtambulisha mtu ya kwamba umeokoka, lakini kuna vitu ataviona ndani yako, hapa atasema wewe umeokoka, wewe umeokoka, wewe umeokoka. This year, mwaka huu ni mwaka ambao Bwana ameudhihirisha. Dakika moja ijayo Bwana ametupa neema ya kuingia mwaka 2022.
Ni neema ya ajabu, kwa maana hivi ninavyoongea imebakia dakika 3. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni dakika ngapi zimebakia? Dakika 2. Itakapofika dakika 1 inanitosha kabisa kutangaza huu ni mwaka gani.
Amen.
Huu ni mwaka gani?
Amen.
Huu ni mwaka gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upo tayari kuupokea mwaka?
Amen.
Upo tayari kuyapokea mafuta?
Amen.
Upo tayari kuyapokea mafuta?
Amen.
Sasa
Amen.
nataka unisikie vizuri sana.
Amen.
Kwa sababu sentensi ni ndefu kidogo. Ninataka wakati naiongea ukae kimya ili sikupite.
Amen.
Kwa sababu nitaiongea kwa Kiswahili. Halafu naomba uisubirie mpaka utakapoisikia na kwa Kiingereza. Ndio hapo uipokee kwa nguvu zote.
Amen.
Halafu utaishangilia kwa jinsi unavyoweza.
Amen.
Kwa maana Bwana ametupa neema ya kuufikia mwaka 2022.
Amen.
Bwana amesema na mimi ya kwamba mwaka 2022
Amen. Amen.
ni mwaka wa udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu.
Amen.
Yes!
Amen. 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 Amen.
Yeah!
Amen.
Yeah!
Yeah!
Ni mwaka wa neema.
Amen. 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 Acha tuimbe, tucheze, tulisifu jina la Bwana. Acha tuimbe, tucheze, tulisifu. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Acha.
Acha tuimbe, tucheze, tulisifu jina la Bwana.
Hey. Hey. Acha.
Acha tuimbe, tucheze, tulisifu jina la Bwana.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Amen. Acha tuimbe, tucheze, tulisifu jina la Bwana. Acha tuimbe, tucheze, tulisifu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Acha.
Acha tuimbe, tucheze, tulisifu jina la Bwana. Acha tuimbe, tucheze.
Yesu.
Yuko hapa.
Yesu.
Yuko hapa.
Yesu.
Yuko hapa.
Yuko hapa Yesu.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Yes, twende. Oh Yesu.
Yuko hapa.
Yesu.
Yuko hapa.
Yesu.
Yuko hapa. Yuko hapa.
Chini, chini te, shuka chini, chini te, shuka chini, chini te, shuka chini, chini te, panda juu, juu te, panda juu, juu te, panda juu, juu te, panda juu, juu. We shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Mzome shetani, mzome shetani, mzome. Ushangilie mwaka, ushangilie mwaka mpya. Inua juu, inua juu, inua juu.
Inua.
Inua juu, inua juu, inua juu.
Inua.
Kanyaga, kanyaga.
Kanyaga.
Kanyaga mapepo, kanyaga.
Kanyaga.
Kanyaga, kanyaga.
Kanyaga.
Umasikini kanyaga.
Kanyaga.
Kanyaga, kanyaga.
Kanyaga.
Wasiwasi kanyaga.
Kanyaga.
Haleluya. Ushindi, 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 ushindi kwa jina la Yesu.
Moja, mbili, tatu.
Mbili. Hey, tunainua juu.
Kwa jina la Yesu tunamuinua Yesu.
Tunamuinua kwa jina la Yesu.
Moja, mbili, tatu.
Hey. Tumeuona mwaka.
Kwa jina la Yesu tumeuona mwaka.
Tumeuona mwaka. Yesu pokea. Tena. Yesu pokea. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa. Tena. Yesu pokea.
Yesu pokea.
Nasa nasa namna hii. Ehe.
Yesu pokea. Heshima utukufu twakupa wewe.
Yeah. Yeah.
Pokea sifa Bwana.
Yesu ni wangu wa siku zote. Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana.
Amen.
Yesu ni wangu wa siku zote. Yesu
Yesu ni wangu wa siku zote.
yeah.
Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana.
Hata usiku.
Yesu ni wangu wa siku zote.
Hata ningekuwa na mamangu, yeah. Hata ningekuwa na baba yangu, angenipenda kama na Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote. Yesu
Yesu ni wangu wa siku zote.
yeah.
Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana.
Hata usiku Yesu ni wangu.
Yesu ni wangu wa siku zote.
Happy New Year, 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 yeah.
Yeah. 2022, 2022, 2022, 2022, 2022,
The year of the manifestation of God's power. 2022, 2022, 2022, yeah.
hey. 2022, 2022, 2022, 2022, 2022, 2022, 2022, 2022, 20 2022, 2022.
2022, 2022, 2022, 2022.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu uliyoachilia kwenye mafuta haya. Asante kwa rehema na neema zako. Watoto wako nira zikakatike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kitabu cha Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27. Maandiko yanasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira zote za uharibifu hazitapata nafasi mwaka huu, hazitapata nafasi. Mtu mwingine anaweza asielewe nira ni nini. Ni kitu kilichoshikamana na wewe, hakitapata nafasi. Uharibifu hautapata nafasi. Bali Yesu akasema, jivikeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa moyo, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Kwa hiyo tunaenda kujifunga nira na Roho Mtakatifu na nguvu zake, na tunaenda kujitenga na uharibifu wote kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa nitafanya hili zoezi sasa. Amen. Amen. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta mabichi unayoyaachilia kwa ajili ya ukombozi wa watoto wako. Asante kwa maana nira itakatika shingoni mwao, mizigo ya adui inaenda kuondolewa. Mwaka huu udhihirisho wa nguvu zako ukadhihirike, na mafuta haya e Bwana yakatembee kwa namna isiyo ya kawaida. Mafuta mabichi ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, mafuta haya yatakapokaa katika uso, paji la uso la watoto wako, ukatembee katika maono na ufahamu, ukatembee katika ndoto na maelekezo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watoto wako utakapoachilia mafuta haya kwenye mikono yao, Baba, haitazama pooza tena, watapokea katika jina la Yesu utajiri uliotoka kwako. Roho Bwana, mikono yao haitakuwa na uharibifu tena. Miguu yao, e Bwana, hatua zao utazithibitisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen.
Nibariki, siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Amen. Mwingine.
Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa
Yawe na
Leta mguu hapa.
yawe na
mimi,
Leta mguu hapa.
kwa mkono
Leta mguu, nyanyua. Jesus name.
kwa mkono wako
Yes, Lord.
umenibariki, umenibariki.
kweli umenibariki,
Mwingine.
Kwa mkono wako umenipa kubarikiwa.
kwa mkono wako kweli umenibariki.
Hey, ulinichagua kabla sijazaliwa, milima yayeyuka kwa sauti yako tu.
Jesus name.
Milima yayeyuka kwa sauti yako tu.
Jesus name. Amen.
Milima yayeyuka kwa sauti yako tu.
Leta mkono.
Milima yayeyuka kwa sauti yako.
Amen. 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 In Jesus name.
Say milima
Amen. Amen.
yanipa kusafika, usingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu.
Mighty name of Jesus.
Damu yako ya thamani yanipa kusafika, usinge.
Mighty name of Jesus.
Huzuni yangu kanifanyia, amenifanyia.
Makofi na vigelegele. Ongeza.
Karibu wakati tunaendelea kuandaa tangazo hilo ambalo ni tangazo lililobeba ushindi na nguvu kabisa. Yes.
Haijawa rahisi, umenibeba, haijawa
Twende.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
kufika, haijawa kufika
Haijawa rahisi
Yes.
hapa, ni mkono
kufika hapa, ni mkono.
Ninajua nilipo hapa ninaongea kama mama, na huu ujumbe utakuwa ni ujumbe wetu sisi wote, kwa maana hii mimi mama na nyinyi watoto wangu kwenda kwa baba. Amen.
Amen.
Baba, sisi tunakushukuru sana kama watoto wako. Of course na mimi bado ni mtoto wako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mwaka 2021. Tunakushukuru sana kwa namna ulivyotuhudumia. Tunakushukuru sana kwa namna ulivyojitoa. Hakika 2021 umekuwa ni mwaka wa viwango, kama ambavyo Bwana alisema na wewe mwaka 2021 wakati tunaingia kwamba utakuwa ni mwaka wa viwango vipya, na sisi tumelithibitisha hilo mbele za Mungu kwamba mwaka 2021 lile kusudi la Mungu la mwaka ule kuita mwaka wa viwango vipya, hakika ulistahili kuitwa mwaka wa viwango vipya.
Amen.
Tunakushukuru sana Baba kwa namna ambavyo ulisimama na sisi kwa mwaka mzima. Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo ulijitoa kwa ajili yetu kwa mwaka mzima. Tunakushukuru sana kwa namna ulivyojigharimu kwa mwaka mzima. Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo ulijinyima, ulifunga kwa ajili yetu kwa mwaka mzima. Tunakushukuru sana kwa upendo wako kwetu sisi. Tunakushukuru mno mno mno. Tunajua mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa majaribu mengi, mwaka wa hofu nyingi, lakini tulipopiga simu kwako ulitutia moyo, ulitupa nguvu, ulitutamkia baraka, tukaamini na tukapokea uponyaji. Kwa wengi hapa tuliopo, tunaamini Mungu alikutumia kwa ajili yetu. Hata leo tunaposherehekea 2022, tunaamini kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu kukutumia wewe na sisi leo tuweze kuingia mwaka huu. Tunakushukuru sana Baba. Asante sana sana. Asante mno. Ninaamini hiki ninachokizungumza kama mama ndivyo ambavyo watoto pia wamejawa ndani ya mioyo yao. Kwa kabla ya kukulisha keki, nilitamani nikushukuru kwanza kwa hilo. Asante sana Baba. Keki hii ni ndogo, haiwezi kubeba yale makubwa ambayo ulitubeba 2021.
Huyo ndo mama.
Lakini ni ishara tu ya kwa namna tunashukuru kwa namna ambavyo ulikuwa pamoja na sisi. Bwana azidi kukubariki na kukuinua sana. Tunashukuru sana kama kanisa la HVC na tunashukuru sana kama watoto wako. Bwana akubariki sana. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele. Piga tena makofi na vigelegele. Wamependeza wajapendeza?
Wamependeza.
Sana kidogo.
jitoa, vile umetujali, vile umetuombea, vile umetuombea, vile umejitoa, vile wewe umetusaidia.
Kabisa. Yes. Twende.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba,
Asante Baba.